Leo nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule. Lakini niongeze tu sehemu ya tatu, kwa hawa hawa wachochezi ni wataarifu, jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana. Kwa hiyo ninawaonya wasijaribu tena kuendelea kufanya ushawishi na uchochezi huo. Lakini wananchi wetu wawe watulivu, waendelee kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo ni mazoea, taratibu na desturi za nchi hii. Na mwisho, hatukubaliani na aina yoyote ya uhalifu wowote ule. Tulitegemea kama kuna malengo ya kisiasa basi yaende kwenye hoja za kisiasa, lakini yasitoke kule yakarudi kwenye matendo yoyote ambayo ni ya kihalifu. Kwa hiyo hilo ndilo nililowaita leo, maana nimeona na jeshi zima tumeona maneno ya kichochezi na ya kutisha yakianza kuibuka na kuweka ushawishi kwa jamii yetu ambayo ni jamii ya amani na utulivu. Asanteni sana. Hivi tunavyoongea, ziko hatua zinaendelea kuchukuliwa. Hili ni jambo halivumiliki. Katika mambo ambayo hayavumiliki na hayatakaa yavumilike ni aina hii ya uchochezi. Hatua waliofika ni hatua mbaya sana. Labda jambo kubwa ambalo tuongelee hapa, mikutano ni Haijawahi kuzuiliwa na imeruhusiwa, ni mikutano halali. Lakini tunachoongelea hapa ni matamshi ambayo tumeanza kuyasikia kwenye mitandao ya kijamii ikirushwa na kushawishi watu kushiriki maandamano ya kuiondoa serikali madarakani. Ndio maana nasema huu ni uhaini, na mtu yoyote asijaribu kusogea huko kama hajaona mamlaka ya vyombo vya dola, basi this time around ataya.
Leo hii Mahakama Kuu ya Tanzania Mbeya imetupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga mkataba huu ambao serikali ya mama imegawa bandari zetu kwa Waarabu. Mahakama imesema huo mkataba uko sawasawa kwa taratibu za kisheria. Mimi sishangai, ningeshangaa kama Mahakama Kuu ingesema tofauti. Majaji wetu na mahakama zetu ziko katika tatizo lile lile linalolikabili taifa letu. Wote wako chini ya kivuli cha Ikulu. Wateule wa rais ndiye anayewapandisha vyeo, anaweza akawaondoa kazini. Kwa hiyo wote wanakula kwenye mkono wa rais. Na mikataba hii na mkataba huu wa leo huu ambao wamesema uko sawa sawa, una saini ya mama mwenyewe. Nitegemea hawa majaji wanaotaka mama awapandishe waende kuwa majaji wa rufani au waongezee muda wa kuwa majaji watakapofikia umri wa kustaafu, nitegemea wataung'ata mkono unaowalisha. Haitatokea hiyo. Kuna maswala ambayo huwa yanaamuliwa kwenye mahakama za sheria. Kuna maswala mengine ambayo huwa yanaamuliwa kwenye mahakama ya wananchi. Hili linalohusu mali na urithi wa taifa haliwezi likaamuliwa na majaji hao walioteuliwa na huyo aliyetengeneza tatizo. Haliwezi likaamuliwa na mahakama za sheria, linahitaji kuamuliwa na mahakama ya umma, na hiyo mahakama ya umma ina majaji milioni 61. Majaji wake ni Watanzania wote. Kwa hao waliofikiria kwamba tawapelekea hawa majaji hawa, kumbukeni alichosema Rostam Aziz, wanapigiwa simu, wanaambiwa amua hivi. Si unajua kuna mahakama ya rufani eh? Si unajua muda wako wa kustaafu umekaribia eh? Wanaamua sio kwa sababu jambo lililo mbele yao ni halali, wanaamua kwa sababu maslahi yao yanawataka waamue hivyo. Mahakama zetu ziko kwenye tatizo hilo la kutawaliwa na Ikulu. Itabidi tunapozungumza ukombozi wa nchi, ukombozi wa nchi ni pamoja na ukombozi wa taasisi muhimu za nchi kama mahakama au bunge au urais, serikali yenyewe. Mahakama zinahitaji kukombolewa vile vile ili ziwe mahakama zenye uhuru wa kuamua kesi ngumu. Uhuru wa mahakama, kwa maoni yangu, unategemea mahakama inaamua namna gani kwenye kesi ambazo ni kesi ambazo serikali na rais na wakubwa wana maslahi nazo.